Mom, congratulations on your retirement.
My name is EVERLYN KHASOA WASIKE. I've been a police officer. I joined the Kenya Police Force in the last 39 years. I've been working in several places, in all regions. I'm grateful for everybody, mostly my area people. They have welcomed me well. My church members, they are with me everywhere. My family members, and everybody. I'm grateful that right now I'm a retired police officer, and I thank God for that.
Ningependa kushukuru dada yangu kwa sababu watu wengi huwa anaenda, lakini yeye aliona tuje tuwe na kanisa arudishie Mungu shukurani. Sio ni mzuri? Kwa hivyo msikie mko nyumbani, tukae pamoja, tusherekee pamoja.
We are here kusema God, you have done it, si ndio? Yes, Mungu alitenda. Kwa hivyo mstari umetufunza kitu kimoja, that Mungu amefanya kila kitu kiwe kwa wakati wake, kizuri kwa wakati wake. Katika Kiingereza nasema God has made everything beautiful at its own time. So there was a beautiful moment when the servant joined her employment, joined her job. There was a time, the beautiful time when she worked and delivered responsibilities. Now it has come a beautiful time that she has now retired and now she can sit. Now we come here to say that since God was Alpha, He has been Omega. God is Omega today.
We congratulate you. May God bless you even as you stay here home. May you continue uniting us as a family, and may you never lack.
Tunashukuru Mungu auntie kwa umbali ambao amekuleta, amekuongoza ulipoanza kazi hadi umefika mwisho. Tunasema tu ni asante na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu vile umeingia kwa system ya kukaa nyumbani, ataendelea kukuongoza.
Better the end of a matter than the beginning. And patience is better than pride. And we have seen that in you. We are so proud of you. As my husband has mentioned, we have worked with you in the church. We did a project recently for the church with you for purchasing the instruments. So wale ambao wanasema ukuje kwa kanisa, we want to confirm to them that you are already in church. Bwana asifiwe. And you are doing a great job for the Lord. We just want to wish you well as you begin this new chapter. Mungu akuongoze, akuzingire na uendelee kukua wa manufaa jinsi ambavyo umekuwa wa manufaa kwa serikali, pia ukuwe wa manufaa kwa jamii, pia na kwa kanisa.
Congratulations, my sister. You have represented us well. You have done so well. We are proud of you. Sometimes bukosanga yani with impunity. Buli khulapila bali lusi nono nongoro. Subila khulapunguzia mwana wa mai. Yeah, you have done us proud. We are overexcited.
Nashukuru Mungu kwa umbali ambao amekuleta na vile una retire. Mungu aendelee kukupa hekima, maarifa, neema, baraka, ukabarikiwe. We are taking notes, my sister. We cannot talk it all, lakini ni furaha tu, ni furaha iliyokuu kwamba unaweza kaa chini na useme Mungu asante. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa niaba ya familia yangu, nasema asante, na Mungu akaendelee kukuhifadhi, akupe hekima, akupe maarifa.
Our prayer is that you continue being strong, kwa sababu bado tunakuhitaji kama familia.
I'm sure the children still need you, your grandchildren still need you. So continue being strong, and the strength will actually come from the Lord. So shikilia Mungu, Mungu ndio nguvu, Mungu ndio nguzo. And I know when you do that, everything is going to be okay.
You've shown us the meaning of hard work. You've shown us the meaning of resilience. You've shown us the meaning of commitment and sacrifice. And we thank God because it has not been easy. It has not been easy at all. Mom, congratulations on your retirement. And I hope this season brings you joy, it brings you peace, and it brings you happiness.
Mom, you have done very well. Si rahisi a lady to get to your rank. And we celebrate you, and we honor you, and we pray that God will give you long life and happy retirement. When we were younger, you took care of us. It is now our time to take care of you. We promise you when you're here, we will be coming often. We will provide for you. We will care for you. Maisha yako itabadilika. Kama unakula mkate na Blue Band, hivyo hivyo utaendelea hivyo. Kama unakula kuku, tuta make sure unaendelea kula kuku, ma'am. Venye Auntie Kasela alisema utaanza kutembea watu waseme, "Hey, tangu madam aretire mambo yake si mzuri." Hiyo mambo yako itakuwa mzuri, ma'am, because we are here to take care of you. Very well done, ma'am, and God bless you.
Mom, you have settled here. We are thankful. You have shown us hard work. Hard work. You have shown us a commitment to work, rising in your profession. You have shown us how to rise in your profession. You don't have to stay in one place. And the way Novena said, I will not leave you alone. Remembering the fact that how you have worked so hard for us. We still remember that, so we'll not forget about that, because we only have you as a parent right now, and we have to be there, to be here for you.
Tunasema tu asante. Thank you for that particular sacrifice. Thank you for that particular good name and great reputation that you have brought, that is to our family. You risked, that is your life, bracing that is the cold for the sake of many people in our country. And we know that because of that, God is not going to abandon you.
Nakuomba tu, now that you are in this village, menyezele bandu bano lukhamenyanga khwama khale nge mayi ne baba bakhusia efwefwe. Nefwe nge bawandaye batiti, nonano niyo command center. Command center khustakanila sa anano. Khuno khulomana, ingawa fwesi khulomananga, na khulomana, chikesi khukholela wae? Khukholela anano. Na sisemi tuanze kugombana kwa sababu tumefika. Sasa hivi fwesi khwakofule. Kimyaka fwesi kiachile. Luno khusaba sa Khaswa, khulelesanga nokhulelanga. Rusiamo sembalikha nga warusiayo, okhaloma oyu nomwana wa Mary, oyu ni wa Reginata, oyu ni wa Jennifer. Tuweke tu pamoja vile umetuweka mpaka wakati huu. Na mkitaka kujua tuko pamoja, hawa wasichana wanatoka kwa mama tofauti. Lakini sababu ni wafale uniform bosi, inamaanisha tuko tunaishi pamoja.
Kanisa la Wakweka, nataka kusema asante sana. Ninyi ni watu wazuri. Mama Rose pamoja na ndugu yangu Apollo Wilkista. Mumeshika huyu mama. Nilikuwa nikimwambia aje kanisani, na nilikuwa na wasiwasi sana kwa sababu mimi nilitangulia nikaenda kanisani mbele ya Everlyn. Nilikuwa nikimwambia hata polisi huenda kanisani. Na dada yangu, ninakuomba uingie tu Friends, tuwe tukitembea pamoja. Hata nikawa namtongoza namwambia nitakununulia kitabu cha nyimbo, nitakununulia kitambaa. Kwa hivyo usijali. Friends hatuna mambo mengi. Na hivyo hivyo Everlyn amefanya hivyo. Ninataka kushukuru mlinzi wa Everlyn.
Our Honorable Governor, our loving Governor, our Excellence, Mr. Kenneth Lukelo, I take this time to welcome you, and I'm so, so, so much happy to have seen that you've honored my invitation. Kila mtu yeyote mwenye amekuja hapa, awe ni mtoto wa kunyonya, awe ni pastor, awe ni shamba boy, awe ni mtu wa kulima barabara, hebu pindukia mwenzako na umwambie unapendeza. Sijaona, sijaona. Omulindi sanabone ta. Mwambie unapendeza. Mwambie you are lovely. Sema Mungu Mungu akuonekanie kila siku. Asanteni. Mimi leo ni siku yangu ya furaha. Bali siku elie sangafu mu Lubukusu. Mbona profesa kaloma Lubukusu name ndikasese ndome Lubukusu. Kaba ni profesa nende je yani chidigiri yani khwama nano paka Malindi. Mala kaloma Lubukusu. Nesa banano. Sese ndaloma sa Lubukusu. Asante bana bomwami. Asante bana befwe. Asante buli mundu wichira nano. Mimi nashukuru kila mtu mwenye ameona my invitation na akakuja. Na hii ni siku nzuri sana kwangu. Siku moja sikujua nitasimama hapa na nikawa nikiongea mbele ya governor, nikiongea mbele ya kila mtu. Yani only to say that it's a thanksgiving ceremony. Mungu ni mwema watu. Na huyu Mungu tumshukuru, na huyu Mungu tumtendee. Maisha yangu kwa kikosi ya polisi yamekuwa mazuri na mabaya. Na nitakuwa very brief nikiongea hii. Nikijoin the Kenya Police Force for the last 39 years, majority of you were not born. Wengine hata walikuwa bado hawajakuwa formed kama sasa mtoto ako kwa tumbo. Lakini here I am, I'm celebrating my Thanksgiving ceremony. For the last 39 years, I've served in so many regions. Nimekuwa OCS kama miaka 7. Marikariani wakija airport, mimi ndio ile Everlyn mlikuwa mnasikia. Ati sasa sijui amefutwa kazi, sijui sasa amefanya nini. Marikariani wakija tulikiwa hapo. Tukienda course na hao wenzangu hawa ile HTC 98, kuna wengine hata hawako. Na hiyo HTC unaenda ukiwa umezeeka. Huwezi enda HTC ukiwa umefanya kazi mwaka moja. Sijui wao wanapima aje. Wanaona tu acha aende kama miaka inaenda. Hiyo yote tumepitia na tunasema asante. Tumekuwa kwa hii kikosi, tumeona maneno nyingi, mazuri na mabaya. Nikiwa kwa hii kikosi, that the time I lost my husband. I think most of you wanajua alikuwa askari wa Buruburu sub county. And then my brother Julius alikuja kwangu akaniuliza, anono wesu muloso uri khubana lubera. Anono uri khubana lubera. I looked at him and wondered. Lakini sasa afterwards ndio nikajua what he was telling me was very important. Na kwa hii dunia, ukiwa kwa hii dunia, wanasema kumaliza kuzuri ndio afadhali kushinda kuanza. Kwa kumaliza yangu mimi naona ikiwa mzuri. Mimi hata sikujua hii nitafanya sherehe kama hii, lakini ninashukuru Mungu. Watoto wangu walikuja, the three girls, they came one day na wakanieleza ya kwamba, "Mom, do you know what?" I told them, "I don't know." That we are making something for you. Then I was like, "What are you making?" Wakaniambia tunatengeneza Thanksgiving ceremony. I just kept quiet for some time. Nikauliza the following day, "What are you telling me?" Ananiambia ni what you Thanksgiving ceremony. I told them sina pesa ya hiyo. Wakaniambia we relax. Nikamwambia ni relax. Wakaniambia relax na utaona maajabu. Praise God. Nimeona maajabu. Leo nimeona maajabu watu. Siku imagine wasichana wangu watatu. Let's say ni wawili wamefanya hii kazi. Lakini hata hiyo watatu amesaidia hata naye tena kwa mawazo. Mimi nashukuru. Watoto wangu wamenifanyia maajabu yenye hata siwezi imagine. Nikitaka kuamka wanasema sit down. We are done arranging for you. Sasa mimi najiuliza, nono bana bana abali nyanga si. Wananiambia we relax madhe, wewe masiku zako imeisha. Na waombea baraka watoto wangu. Mahali wako wote. May God give you the desires of your heart. Mungu awainue kiwango ile unataka. Mungu akupatie chochote chenye unataka. Hao ndio wamefanya hii kazi imekuwa. Na familia yetu, the entire James Wasike, they have also contributed. Hii ceremony vile iko, hatujatengeneza WhatsApp ati sijui kuwe nini nini. It's just within my girls and the family members. Na hiyo yote ninashukuru.
Kaunti hii yote kuona kwamba mimi nikuje kusherehekea na wewe 39 years of disciplined performance sio rahisi. Some of us have not even been disciplined for 39 minutes peke yake, lakini Everlyn has been disciplined in disciplined force for 39 years, sio rahisi. Kwa hivyo mimi nimekuja kwa hii familia, I was here before, tumewahi kukula kwa hii nyumba, and that's why I was encouraged to come, because nilijua nikikuja you are a good friend and you take good care of us. Wakati tumekuja, I hope the things have not changed now that you have retired. Kwa wale tumefanya kwa public service, I even found my professor Netondo hiyo nikamuuliza, "Sokhola ano sina? What are you doing here?" Because khwaba naye skuli many years in Kamusinga. So for those of us who have been in public service, nende omusale wange Moses Narwenyi, no khwaba naye when I was a DO in Kisii, kama DCI huko Kisii. So tumefanya kazi na wao. Those who have worked in public service who retire is not easy. Kwanza retiring from the police force. Nocheba khubolanga bindu bibili. You either come back alive or dead. So we are happy that you are back and you have retired and you have served and withstood many things. It's not easy. Kuanzia huko chini as a constable to SSP, it's not easy. In fact, Nehrola, I really feel encouraged, and I know you have mentored many, and you are a source of inspiration to others who want to go to the police force. Asante. We can only congratulate you and honor you. Retirement is not the end of it. Sesi, by the way, if I was in the public service, I would have retired 2 years ago, because that's when I was 60 years. Lakini God has been very gracious to me also. That's why nobonanga nebananga mukanisa sengosanga ta. Hata yakhaba Kuria, yakhaba waena, because I've seen the hand of God. Nimeona mkono wa Bwana kwa maisha yangu. Because unajua kama ningepita kura ya 2017, I would have finished my service 2022. Wale tulianza nao tulimaliza 2022. If I was in public service where I was a permanent secretary, I was still continuing, I would have retired 2 years ago. But you can imagine, by God's grace, that loss in 2017 lifted me higher. Nacha naba speaker. Na nikawa speaker, nikarudi tena kwa mapenzi ya Mungu, mkanipa nafasi tena kuwa governor. So I'm going to retire at about, God willing, nikiwa miaka karibu 65. It's also not easy. So we just want to thank you, want to celebrate you, and urge other people who are here and also even in the public, in the service. Sikia kuna wale wengine wako kwa service. Ukiwa kwa service, let's serve with integrity. Unaona mama, Everlyn karitire, she was disciplined. Sometimes even me, I have worked in that system. Sometimes wanakuletea mtu whom you clearly know that will be better than him or her. Lakini upa sasa Ruto, "Yes sir. Yes madam." Ne wenya ogrow. Lakini wabola ori hata sinasoma nakhusila nende masters. Sometimes they will bring somebody oli nende masters. Nibakhurerera omundu hata wa form 6 ama form 4. Wanja khura biene bibweni sogrowa ta. Because mahali atakufikia, your boss is your boss, and the power, I mean, authority comes from God. Romans 13:1 and 2. Newe nopinga ne wirira silamu.
Vigelegele. Vigelegele kwa Yesu. Haya! Ametenda, twashuhudia leo. Amefanya, twashuhudia leo. Ametenda, twashuhudia. Ametenda, twashuhudia. Ametenda, twashuhudia. Amefanya, twashuhudia. Amefanya, twashuhudia. Matendo ni matendo ya, ni matendo, ni matendo.
Mulimo shirani wa muruche mukutulo kondoko wakaya eya ya nomendie batiru be matumbu funolile moyo kusili munda bali bekhemba bole kendana niumba chimira khekhubolera ndoniwe wemusiye ukembe wesitimu.
Tunafurahi vigelegele. Kabisa. Hapo praise for Ruth hapo. Kabisa. Awe na awe na awe na awe. Kabisa.